Tazama Baba, kongamano hili, hawa wote ni wanachama wa Tanzania Red Cross, ni watu wako wanaojitolea maafa yanapojitokeza. Umekuwa ukiwalinda na kuwabariki na umewahekimisha wakazifuata zile kanuni 7 zote za Tanzania Red Cross na ambazo zinatuongoza sisi wana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa kukaribisha katika maadhimio ya siku ya Red Cross Tanzania, na tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kushiriki nasi siku hii adimu.
Nashukuru sana uongozi wa Red Cross kuamua kufanya maadhimisho haya katika mkoa wa Dodoma.
I just want to take this opportunity to congratulate Tanzania Red Cross on their 63 anniversary and commemorate the great work that done by Tanzania Red Cross. We in the world, we celebrate this occasion not only just to celebrate our achievement, but to reaffirm our commitments.
Katika maadhimisho haya ya Siku ya Msalaba Mwekundu Duniani, ningependa kutumia fursa hii kwa dhati kuishukuru TRCS, kuwashukuru viongozi wake hasa Rais na Katibu Mkuu kwa kazi nzuri wanaifanya.
Today, as we celebrate our shared principle, let us reflect on the values that bind us: neutrality, impartiality, and independence. These principles not only guide our work, but also safeguard the integrity of humanitarian space, enabling us to respond effectively to crises while maintaining the trust of all parties.
Mimi nataka niwapongeze tu kwanza kwa ujumbe wao mwaka huu ambao unaitwa kudumisha ubinadamu, ambao kwa kweli ni ujumbe mzuri sana, na kwa kweli kwa miaka 63 ya Red Cross Tanzania ujumbe huu unatafsirika vizuri mno.
Ndugu Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali ya kuboresha huduma za kibinadamu nchini, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya afya, usambazaji wa dawa pamoja kuajiri watumishi. Hatua zilizochukuliwa na serikali kusaidia wahanga wa maporomoko Hanang' ni mfano bora wa namna serikali yetu inavyojali wananchi wake. Natumia nafasi hii pia kushukuru viongozi wote kuanzia ngazi za juu mpaka chini kabisa, pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu. Tanzania Red Cross Society inajivunia kuwa kisaidizi kikuu cha serikali, Government Auxiliary, katika kusaidia Watanzania wanaokumbwa na majanga pamoja na shughuli za kimaendeleo. Katika kipindi cha miaka 63 ya uwepo wetu, tumeendelea kutoa huduma za kibinadamu panapotokea majanga ya mafuriko, ukame, njaa, magonjwa ya mlipuko, ajali mbalimbali, kutoa huduma za afya na kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya kwa kujenga wodi mbalimbali za wagonjwa na mama wajawazito pamoja na kuhamasisha uchangiaji wa damu.
Leo mnatimiza miaka 63. Ninafahamu viko vyama vingi vilianzishwa lakini vilivunjika katikati. Ninyi mmebaki kuwa imara wamoja mpaka leo mnapotimiza miaka 63. Nataka niwapongeze kwa sababu ya uongozi wenu, kujali kwenu, kujisimamia na kujiendesha kwa haki. Mmekuwa chama ambacho wakati wote, kila mahali penye kusanyiko la watu hamkatiki, mpo pembeni. Tena wakati mwingi hamko kwenye shughuli za raha, mko kwenye shughuli za majonzi. Wakati wengine wanalia, ninyi mko pembeni mkiangalia nani mumhudumie. Wakati watu wamevunjika moyo, ninyi mmekuwa faraja yao. Mmekuwa watu mnaoinua hali na hali za watu, kuwafanya wajione kama Watanzania walio na ndugu wa kuwahudumia. Chama cha Msalaba Mwekundu, hata akitokea mtu akawapinga, mbingu ni shahidi kuwa amefanya kazi kubwa na ya kupigiwa mfano. Hongereni sana. Tunaposherehekea miaka 63, nimefurahishwa na kupendezwa sana kufahamu kuwa shirika la Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu duniani linaongozwa na kanuni 7 kama zilivyo kwenye katiba ya chama chenu. Kanuni hizo ni ubinadamu, uadilifu, kutopendelea, uhuru, kujitolea, umoja na umataifa. Kanuni zote hizi 7 zinatufundisha kuwa wananchi wenye uzalendo na kutunza amani. Tumemsikiliza hapa mkurugenzi wa masuala ya wakimbizi akieleza namna ambavyo upotevu wa amani unavyoweza kuhatarisha maisha ya watu na kuwafanya watu kukimbia nchi zao. Ninyi ni mabalozi wa amani na mshikamano katika mataifa mnayofanya kazi, na hapa Tanzania mmekuwa mfano wa kuigwa. Mmeajiri zaidi ya wafanyakazi 445 pamoja na vijana wa kujitolea 300,000 nchi nzima, na hivyo kufanya Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea kwenye nchi yao, kuwafanya watu kujua kuwa kumhudumia mtu mwingine ni jambo la wajibu na kwamba uhitaji kulipwa kumsaidia mtu.
Ni Msalaba Mwekundu ndiyo mnaojenga dhana hii kwenye akili za watoto wetu ili moyo wa kujitolea na uzalendo kwenye nchi yetu uweze kutimia. Angeniuliza tena Mrisho Mpoto niseme neno, ningesema hilo ni kubwa sana na Msalaba Mwekundu mnahitaji kuungwa mkono. Mmetoa msaada wa hali na mali katika kipindi cha mafuriko ya ardhi yaliyotokea Hanang Katesh Disemba 3, 2023, ambapo chama chenu mlijenga nyumba 35 kati ya nyumba 101 zilizopangwa kujengwa na serikali. Maana yake ni kwamba mliipunguzia serikali mzigo kwa kujenga asilimia 35 ya mahitaji yote ya nyumba. Ningeulizwa niseme neno gani kwa Msalaba Mwekundu, ningesema hili ni mfano wa kuigwa na linapaswa kuungwa mkono na binadamu yoyote.
Mheshimiwa Daktari, miaka 63 ya utoaji huduma za kibinadamu kwa kujitoa, sisi kama Red Cross tunaiadhimisha kwa kutengeneza mnara mkubwa wa miaka 63 ukawe kumbukumbu kwa ajili ya Red Cross Society Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri. Na wewe ukiwa umeushuhudia mnara huu, tunasema mnara huu wa Red Cross miaka 63 ya huduma za kibinadamu.